Nilikuwa nasema sisi wote tuko Wakristo na tuongeage ukweli, hata kama sio Mkristo lakini usiongee uongo. Unajua jana niliona picha ingine, kuna mahali Kalonzo alikuwa ameenda mazishi mahali, nikaona picha ya watoto wawili vijana wakubwa. Huyu mtu alikuwa PA wake wa ofisi, kama sasa PA wa gavana. Lakini jana tuliona picha ingine, tuliuliza Kalonzo, hiyo picha mbona inakaa kama wewe yote mbili? Na mnadanganya watu watumbuka kanisani. Si mkae tu kama mimi straightforward. Kama unafanya hii, fanya hiyo, ijulikane, unafanya hii, uko na bibi wangapi, uko na watoto wangapi. Lakini watu wengi ni waongo. Bishop, Yesu hawezi rudi karibuni. Atarudi kuchukua nani? Sio ninyi mnajiuliza mbona Yesu arudi? Sio tena kwanza tukiwa wadogo walisema mko tayari, Yesu anarudi. Hatujui saa wala siku wala tarehe. Si ni kweli? Na bado tuko hapo. Tunaangalia Yesu every day. Lakini sasa kuna wengine pia ni waongo zaidi. Unajua usipretend kama wewe sio bishop, usikuje usimame hapo useme wewe ni bishop. Kaa tu kama Sudi. Mwenye hapa na matabu tabu yake, lakini anajenga kanisa, anasaidia watu nini. Mungu pia ataona tu huko mbele aseme, ah, huyu mtu sio mbaya sana, kwa sababu hakuna mtu mzuri. Kwa sababu sasa mimi nilikuwa najua Kalonzo ni mtu ya AIC damu. Lakini niliona duplicate ya watoto wawili ya mfanyakazi wake. Hiyo ni hatari sana. Ni hatari sana. Otherwise mimi nataka niseme Mungu awabariki. Nimependa sana Ndutu. Amewaambia maneno ya SHA, amewaambia maneno yote yenye mimi ningesema. Ile ya mwisho tu nitagusia. Huyu Ndutu huyu ni rafiki yangu sana. Tumekuwa na yeye tukitafuta pesa barabara. Nikigonga huku kwa Davis wakati Murungu alikuwa pale, yeye pia hapo hapo. Hii barabara yetu hii imepata pesa sasa. Sasa mtaona wakikuja kuweka lami. Mpaka hii mpaka Mulo mpaka Kilene alafu tena ikuje mpaka Songo ikuje hivyo. So sisi wote tunafanya kazi kwa pamoja. Ana na yenyewe. Unaona ndo? Utaja kwenye Nyamula. Mtanikaribisha tena. Kuna ile watu wetu, kuna hii mpaka yako hii ya pale. Hii maneno ya kugombana gombana hii hatutaki. Nataka utafute mkutano. Uniite, uite nani, uite nani, tuje tukae chini. Sisi wote ni kitu moja. Na hakuna mtu ako na makosa na kwani hata nyinyi owarara nuna biju. Ngosishe kuna owarara na kweka owarara na kweka. Owarara. Kuna dunia yote tu. Hata mimi leo ni mimi nilikuwa hiyo kuhudhuria. Ile sermon na unajua pastors wote na fathers wangekuwa wanahubiri kama huyu, hii nchi ingekuwa mbali sana. Unajua shida wengine ni wakora. Wanahubiri mambo mengine hapa na wanafanya mambo mengine pande hii. Hiyo vile mimi nataka hata wewe acha kanisa sasa. Kuwa tu bishop random ya kila mtu. Kwa sababu ile maneno unahubiri inagusa kila mtu. Ulihubiri mpaka gavana akakaa vizuri kwa kiti. Yaani nataka nikwambie pongezi sana Bishop.